Kama nilivyokuambia, unajua kuna watu hawajui nini maana ya usalama au hawajui nini maana ya mapigo ya moyo kwenda spidi. Kwa hiyo wanaamua kukurupuka tu, yani kuongea hata ambacho anajisikia. Sometimes inakuwa sio issue. Au ni sawa?
Wanakuwa hawajui.
Habari yako? Za siku nyingi.
Safi.
Sawa kabisa. Sasa mimi ni daktari kutoka hospitali ya JJJJJ mwaka uliopita. Tunahusika kutibu magonjwa mbalimbali, magonjwa yaliyoshindikana, magonjwa sugu, UTI, diarrhea, fungus na vitu vingine vyote ambavyo unavijua wewe. Kushinda na viatu muda mrefu kunaweza kupelekea ukapata fungus. Ndio, hata kuvaa kupaka hizi rangi za kemikali inayoitwa mesaphobin ambayo inaweza kaingia kwenye vidole ikakusababishia wewe kucha zako kubanduka kila wakati. Kwa hiyo mimi kama daktari nikaona kwamba nina haja ya kutembea katika mitaa mbalimbali kuwaonyesha watu faida na madhara ya dawa. Dawa ambazo nyingi zina kemikali sana. Lakini pia nitakupa ofa ambazo zinapimwa kwa hospitali kwetu bure. Sawa? Sasa katika ukuaji hata wa ndevu, ndevu inatakiwa mafuta. Mafuta ya JJJ mwaka uliopita yanakulainisha. Lakini hata wewe pia unatakiwa uwe soft, uwe na vidimpo dimpo, upendeze na vishimoshimo mashavuni, kwa sababu sisi ndo tuna hiyo dawa. Ndio. Moja ya magonjwa ambayo tunapima bure kabisa, cha kwanza ukimwi. Ukimwi tunapima bure, sawa? Gonorea bure, magonjwa yote ya zinaa bure, bila kusahau TB, kirefu chake ni tuberculosis, hiyo tunapima bure. Kwa hiyo karibuni sana JJJJ mwaka uliopita hospital kwa huduma hizi ambazo nimetaja za bure, ambazo wewe nitakuwa kuangalia afya yako na kuangalia utimamu wako ili uweze kufanya kazi na vitu vyako bila kuwa na bughudha ya akili au mwili.
Eh bwana.
Sikia tukwambie, mama katukataza vitu vya bure.
Soma. Mama katukataza vitu vya bure.
Nyie mambwa ni?